Ujumbe huu sio ujumbe mgeni, lakini tutaendelea kusisitiza na kukaza ya kwamba kukaa katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa katika neema ya Mungu. Basi kwa neema ya Mungu tutaangalia maandiko haya yatusaidie kuweza kufikia kusudi la Mungu, ili hata unapoomba na baadhi ya mambo ambayo yanakuzuia katika ulimwengu wa roho uweze kuyatambua. Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, na nitasoma kwa jina la Bwana. Yohana alishuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye nilinena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Warumi sura ile ya 6 mstari wa 14. Warumi 6:14 tunasoma hivi: kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana sura ile ya 3, Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa wewe ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma tena kitabu cha Galatia sura ya kwanza mstari kufungua kitabu cha Galatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6 tasoma. Nastaajabu kwa kuwa amemwacha upesi hivi yeye aliyowaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ikiwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, Mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka msingi wa maneno hayo, lakini huenda tukaangalia sana katika kitabu hicho cha Wagalatia, tukiweka msingi hapo kwenye neno la Mungu. Na nataka kila mmoja anielewe, maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu anayezungumza na jamii na vizazi vya watu. Haleluya. Na ninakwambia wakati wote, jambo ambalo lilituweka mbali sana na Mungu ni kile tunachokiita dini katika siku za leo. Haleluya. Mara zote tuliona mahali pa dini ndio mahali ambapo palifaa kwenda kulisikiza neno la Mungu na kupewa habari zinazomhusu Mungu. Lakini kwa bahati mbaya sana, si katika zama zetu tu, lakini hata katika nyakati za Yesu mwenyewe palikuwepo na matatizo mengi yaliyokuwa yanahusu watu wa dini au waliokuwa wanajulikana kama viongozi wa kidini. Palikuwa na shida nyingi sana zilizohusiana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakupa mfano mmoja kwenye kitabu cha Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 tutaangalia, nitakupa mfano mmoja kuanzia mstari ule wa 10, 13:10, ili tuone kitu fulani. Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi moja, katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi, yani sinagogi ilikuwa ni kama kanisa, ilikuwa ndio sehemu ya kuabudia. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, ikiwa mmoja wenu je, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani imemfunga miaka 18 hii, haikumpasa kufunguliwa kifungo hichi siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nawe kitu fulani cha muhimu sana. Biblia inasema Torati au sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Watu, ukiwa hapa ni mtu unayeamini katika dini, utapata matatizo sana, itakuwa ni shida. Ukiwa akili yako ingali naamini katika dini na si katika Mungu, utapata shida. Haleluya. Biblia inasema Yesu alikuwa ndani ya sinagogi.
Jawapo akiwa anafundisha, na mle ndani ya sinagogi palikuwa na mshirika wa mahali hapo kwa muda wa miaka 18 anasali hapo. Mtu huyu alikuwa na kifungo kwa muda wote wa miaka 18, hajawahi kuombewa, hajawahi kupata huduma yote ya kiroho, hajawahi kukemewa hiyo pepo ikatoka, hajawahi kufunguliwa kwa miaka 18, yuko hapo kanisani. Na Yesu alikuwa ni mhubiri mgeni, haikuwa sinagogi lake, alikuwa ni mhubiri mgeni, alitembea katika masinagogi mengi. Alipofika pale akamuona mama yule, akaona kifungo chake na kutambua kwamba ni cha miaka 18. Biblia inasema Yesu alimponya yule mama. Na mkuu wa sinagogi hakuweza kulivumilia jambo hilo. Yamkini kuna wengi ambao walijisikia vibaya, lakini yeye kwa sababu alikuwa na mamlaka aliweza kusema na mkutano kwamba jambo hilo lililofanyika ni jambo baya, lilitendeka siku ya Sabato. Njooni siku nyingine sita mfanye kazi za kuponywa, lakini usifanye hivyo siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada ya siku hiyo nafikiri labda haikuwa sawa sana, maana Yesu kama ingekuwa ni zama za sasa, Yesu alikuwa ni mhudumu pale, alikuwa na microphone kama nilivyo, na akamhudumia yule mama. Nafikiri yule mama alijieleza kadhalika na vitu ambavyo amepitia. Yesu akamponya. Biblia inasema akamgusa kwa mkono wake na kule kupindana kwake kukamwachia, akapona. Na mara moja mkuu wa sinagogi akaenda kuchukua microphone, akawaambia mkutano, mna siku 6 za kufanya kazi. Tena Biblia inasema alikasirika, sema mje kuponywa siku hizo, lakini msifanye mambo ya namna hii siku ya Sabato. Biblia inasema hakumwambia Yesu, aliuambia mkutano. Nadhani baada ya kusema maneno yale akaona amekemea, ameonya, ili asije akajitokeza mwingine mgonjwa, akatokeza mwingine mwenye shida kama ile akaponywa tena. Kwa hiyo watu wanyamaze, watulie, wamwache huyu bwana aseme anasema aondoke. Wasijaribu kutaka kupokea kitu, wasijaribu kutaka kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa sinagogi alipowakaripia wale watu, nadhani kwa namna moja au nyingine alijiepusha asiseme na Yesu, akarudisha microphone. Yesu akamjibu akamwambia, enyi wanafiki. Yesu akawatetea ule mkutano na yule mama, akamwambia, enyi wanafiki, je, ninyi huwa hamwafungui ng'ombe wenu na punda wenu kwenda malishoni, kwenda kuwanywesha maji siku ya Sabato? Na kama ndivyo mnavyofanya, imekuwaje vibaya mimi kumfanya huyu kuwa mzima siku ya Sabato? Sijui ibada hiyo iliendeleaje na walitokaje pale. Enda kuna kundi ambalo lilikuwa linamuunga mkono mchungaji wao, na kuna kundi ambalo liliafikiana na maneno ambayo Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni nini kilichoendelea kufundishwa pale baada ya maneno hayo, lakini ni wazi pale mahali hapakukaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaandikia Wagalatia, anawaambia, ninastaajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Yeye aliyewaita si katika sheria, aliyewaita katika neema ya Kristo. Mmegeukia injili ya namna nyingine. Kwa nini Paulo aliwaandikia hawa? Paulo alihubiri katika mkoa wa Galatia ambako kulikuwa na wilaya kadhaa, Na karibu kule kote alishatembelea ikiwa ni pamoja na Antiokia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Paulo kuondoka Galatia, walikuja watu walioitwa walimu wa Kiyahudi. Nimesema walimu wa Kiyahudi. Watu ambao niliwahi kukuambia hapo awali walikuwa chini ya Petro. Wakaja hao watu kwenda kuinjilisha kwa watu wa mataifa. Walipofika kule wakawakuta wale Wakristo walioamini, wakabatizwa, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wakawafundisha ya kwamba jambo hilo walilolifanya halitoshi kuwaokoa, bado hawajaufikia wokovu. Badala yake wanatakiwa washike sheria ya Musa, wafuate desturi za Wayahudi, ikiwa ni pamoja na kutahiriwa. Wakaanza kuyafundisha yale makanisa ya kwamba kumwamini Yesu na kubatizwa kwa jina la Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu hakuwezi kuwaokoa. Jambo hilo haliwezi kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawa walipoyasema maneno haya, walifundisha mafundisho mengi, wakikanusha mafundisho ambayo Paulo alikuwa amefundisha. Na wao wakadai kwamba Paulo huyo si mtume, isipokuwa alipata kidogo sana mafundisho ya Petro na hakukaa muda mrefu akaondoka. Kwa hiyo alikuwa hajajifunza njia ya Bwana kwa njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hakujifunza njia ya Bwana kwa ukamilifu, na ndio maana yuko kama jinsi alivyo. Paulo ilimpasa kukanusha habari ile, akaandika kitabu cha Wagalatia, na ndio maana alitoa maelezo mengi ya kwamba yeye ni mtume na Yesu Kristo alimtokea akasema naye, na ya kwamba mafundisho yake hayakutokana na wanadamu wala utume wake hakupewa na wanadamu, kwa maana ya kina Paulo, kwa maana ya kina Petro. Alitokewa na Yesu na akatumwa kuja kupeleka injili iliyoitwa injili ya watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shida moja leo. Jamii nyingi ya watu waliookoka ambao si Wayahudi wanafundishwa mambo ya injili yanayochanganywa na mambo ya sheria au torati za Kiyahudi na desturi zao. Sasa tatizo ni nini? Kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Hivi vitu viwili vinavyoitwa sheria na neema haviendi sawa, yaani haviwezi kuwekwa kwenye kapu moja. Hilo ndio tatizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama ujuavyo kuwa na jinsia mbili ni ulemavu. Hazipasi kuwa pamoja. Kama kuna mtu ambaye yuko hivyo ni ulemavu. Huo ni ulemavu. Unanielewa? Unanielewa? Kuwa upande mmoja nusu ni mwanaume na nusu ni mwanamke ni ulemavu. Si vitu ambavyo vinapaswa kuwa pamoja. Haleluya. Jamani, naongea na mtu. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, ikaletwa kwa watu. Nataka uelewe kwamba sheria haikuletwa na Mungu kwa Wayahudi kwa maana ya muongozo wa kuwapa wokovu. Hapana. Sheria ililetwa kwa sababu ya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo, bunge lililopita lilitunga sheria inayohusiana na makosa ya kimtandao. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ile ilitungwa kwa sababu makosa hayo yapo. Sheria inatengenezwa baada ya makosa kujitokeza. Unanielewa? Sheria haiji kabla ya makosa. Makosa ndiye yanayesababisha mtunge sheria.
Na lengo la sheria ni kuyapata yale makosa na kuyahukumu. Lengo la sheria ni kuyamulika au kuyatambua makosa. Maana kosa linaweza likawepo pasipo na sheria, huwezi kulitambua, huwezi kuliita kosa, haliwi kosa kama hakuna sheria. Kwa hiyo Mungu alileta sheria baada ya watu kupotoka, baada ya watu kuwa waasi, kutenda uovu. Sheria ikawepo ili kuhukumu makosa yale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mwanadamu alikuwa ametenda uovu au ameasi Mungu, hakuwa na uwezo wa kutimiza matakwa ya Mungu ya kisheria. Hata hao wenyewe Wayahudi hawakuweza. Hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja au ikaja majira ambayo ilitabiriwa na ilinenwa na Mungu tangu kwenye kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Tangu kitabu cha Mwanzo hicho unachosoma kinachoitwa kitabu cha Mwanzo kinaeleza na kuwapa watu matumaini ya kwamba Kristo atakuja. Yaani tangu kitabu cha Mwanzo ni habari za Kristo zote, zote. Zote ni habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari za Kristo. Ana neno katika kitabu cha Yohana, hapo mwanzo alikuwako neno. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Hiyo lugha inakurudisha kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba aliyeumba pale mwanzo alikuwa ni huyo neno. Yaani anajaribu kukuonyesha ya kwamba Biblia tunaisoma tunazungumza habari ya mtu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Lakini kitabu cha Agano la Kale ambao wakina Musa na manabii wengine walikuwepo, walihudumu katika hicho kitabu, kile kilikuwa ni kivuli. Fungua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati tuone. Okay, tuangalie kitabu cha Waebrania. Tuone kitabu cha Waebrania. Tuone jambo fulani pale. Ilikuwa ni kivuli. Haikuwa jambo lenyewe. Ilikuwa ni kivuli ya kitu fulani. Kitabu kile au vitabu vya Agano la Kale, mambo yote yaliyozungumzwa katika Agano la Kale yalikuwa yanamuhusu Yesu mwenyewe yote. Hakuna hata moja ambalo lilikuwa linazungumza habari ya kitu kingine au mtu mwingine. Kitabu cha Waebrania, waraka wa Waebrania sura ya 10. Waraka wa Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakayekuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Unaona? Basi Torati, kwa neno linaposema Torati au vitabu vya Musa, inazungumzia vile vitabu vitano vya Mwanzo, kuanzia kitabu kinachoitwa kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu kinachoitwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Vinaitwa vitabu vya Musa. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hivyo ni vitabu vya Musa. Hivyo ndio vilinena juu ya sheria ya Mungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili linasema, basi kwa kuwa Torati ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Tungetumia lugha nyingine ya sasa au ya kiuandishi fulani, wa kitaalamu fulani, tungesema hivi: kwa kuwa Torati ilikuwa ni ramani ya nyumba ambayo ilikuwa haijajengwa. Ndio maana yake. Ilikuwa ni ramani ya nyumba itakayojengwa baadaye. Kwa hiyo vile vitabu vyote vya manabii vya zamani vilikuwa vinazungumzia habari ya Kristo ambayo tungeweza kumtaja kama ni nyumba itakayokuja kujengwa baadaye. Haleluya. Sasa vile vitabu vilikuwa ndio ramani yenyewe. Ndio maana ukisoma habari ya Melkizedeki utaambiwa amefanyika kuhani mkuu. Kwa mfano Melkizedeki kwenye kitabu cha Kutoka kule utamkuta Melkizedeki, utakuta watu wengine. Hawa wote walionenwa, hawa wote walionenwa ni roho ile ya Kristo inayozungumzwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia habari ya nguzo ya jangwani kule, nguzo Ya moto, wingu, utasikia mambo kama hayo, utasikia habari ya kuinuliwa nyoka wa shaba. Haya yote haya yanazungumza habari ya ramani. Hiyo ni ramani ya picha yenyewe, ni ramani ya jengo lenyewe ambalo Kristo mwenyewe ndio hasa jengo lenyewe ambalo lilikuwa linatabiriwa na wale manabii. Wale manabii walikuwa wanaona katika roho hilo jengo. Katika roho wanaona, halikuwa limeletwa rasmi, lakini walikuwa wanaliona jengo lenyewe, wanazungumza habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kwa namna yake na kila mmoja kwa ufunuo wake akaleta habari za mambo hayo, habari za wokovu. Injili maana yake ni habari njema, habari za wokovu, habari za watu kusamehewa dhambi zao. Yohana sura 3 mstari wa 16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari yote ya maandiko ya Biblia ilikuwa inahusiana na habari za Yesu. Shida hapa tukaja kuingizwa katika hali ya sheria, alafu tuvichanganye vitu vyote viwili. Yaani unataka kwenda na vyote viwili, ramani na nyumba. Watu wenye akili timamu, Bwana Yesu asifiwe, wanafahamu ya kwamba haidhuru ramani imechorwa vizuri namna gani, lakini huwezi kufungua milango ya ramani yako ukaingia ndani. Huwezi ukafungua milango ukasema ramani yangu ya ghorofa ni nzuri, kwa hiyo na mimi nataka kwenda kwenye ghorofa ya 4. Okay, nimejua hapa ndio lifti. Kwa hiyo ukaingia hapo, unataka kwenda kwenye ghorofa huko juu, yoyote atakuona ni mwenda wazimu. Ukaweka ramani yako hapo chini ukasema okay, nataka niende uani kule, kuna ofisi fulani kule niende. Ukajaribu kutembea hapo kwenye hiyo ramani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Shida yetu tumepata mapokeo ambayo hayakutujenga katika neema ya Mungu. Na sheria inakulazimisha wewe kujaribu kujitegemea. Naongea na mtu. Sheria inakulazimisha kutaka kujitegemea, kutaka Mungu akuhesabie haki kulingana na mambo fulani unayeyadhani wewe kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiko sasa unakokosea, ndiko unakojikuta unaenda mbali sasa na Mungu. Unanielewa eh? Ngoja niseme hivi kwa mfano. Ikitokea kuna mtu anayefanya kazi shambani kwako na imefika wakati wa jioni ulimwajiri na ukamwambia labda nitakulipa shilingi 20,000 baada ya kumaliza kazi. Alafu ukiwa hapo njiani akapita mtu, ukamtuma ukamwambia hebu niitie huyo anayefanya kazi hapo shambani, nataka nimlipe mshahara wake. Alafu yule akaenda kwenda kumwita, wakaja wote wawili, yule mmoja yule alifanya ile kazi ya shamba na huyu ambaye amemuita hapo. Hapo ukatoa shilingi 20,000 ukampa huyu aliyemuita 20,000 na huyu ambaye alikuwa anafanya kazi ukampa 20,000, ukamwambia nendeni. Nikuulize swali, ni nani atakayekuwa na furaha zaidi ya mwenzake? Nauliza, ni nani kati yao atakayekuwa na furaha zaidi ya mwenzake? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanaupokea wokovu kwa neema wana furaha na Mungu kuliko wale wanaopokea wokovu kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyevuja jasho atatoka amekunja uso, pamoja na kwamba amepata alichokuwa anatafuta, lakini atatoka amekunja uso, atatoka amechoka, ataona hela haitoshi, atapanga matumizi, ataona hayatoshi, atanungunika. Lakini yule aliyekuja tu akapewa 20,000, utamkuta mahali anakula kitimoto, yani utakuta mahali anatabasamu kabisa, yani yeye hiyo hela ni nyingi sana, haioni ndogo kwa sababu hakulipa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hawa watu wa aina mbili wakiwa katika ibada moja wana tofauti kubwa sana. Hello. Hallelujah. Hawa watu wa aina hizi mbili wakiwa kwenye ibada moja wana tofauti sana. Kuna ambao wako hapo wana raha, wana furaha isiyo ya kawaida, isiyopimika. Lakini kuna wale ambao wanaimba wamekunja nyuso zao. Kuna wale ambao wana mioyo mizito, wanakereka na kila kitu, wanajisikia vibaya, hana amani. Na muda wote analalamika, anasema yaani huu wokovu, njia ya mbinguni ni ngumu sana. Yaani uokovu, amani, kuokoka hii ni ngumu. Yaani muda wote ananungunika, muda wote anaona maisha ni magumu, anaona hii ni kazi jamani, uokovu, anaona kama hivyo, yani maisha hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu na wale ambao walikuwa wamemwamini Yesu wakapewa vipawa na karama za Roho, walikuwa ni watu wenye raha na wenye amani na wenye furaha, kiwango ambacho Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanashangaa, kwa sababu hawa Mafarisayo ambao walikuwa na elimu kubwa ya dini walioipata kwa gharama kubwa, walikuwa hawana uwezo wa kufanya muujiza wowote. Haleluya! Lakini hawa ambao wao hawakujua hata Mungu anafananaje, ghafla wanafufua wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hawa wa sheria siku zote ni watu wenye wivu, hata humu kanisani. Si kwamba hawapo, wapo, lakini ile hali ya usuda na wivu haiwezi kuwaacha, kwa sababu ndiyo matokeo ya sheria. Halo? Yaani mtu anayeishi katika hali ya sheria ni rahisi kukasirika kuliko kuona huruma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanadhani ya kwamba kuwakasirikia watu wenye dhambi ni wao kujipatia haki mbele ya Mungu. Yaani anaweza akakasirika, akachukia. Umewahi kusoma kitabu cha Yona? Halo. Haleluya. Nimesikia mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa akiwa anasema, yani Mungu angenipa kiti cha enzi hata kwa sekunde hivi. Yani niwaonyeshe watu kazi. Hata kwa sekunde hii dunia isingekuwepo. Yani Mungu angenipisha kidogo tu kwa sekunde moja, hii dunia isingekuwepo. Ni kweli. Ni kweli kinachomfanya afikirie vile ni nguvu ya Torati, ni nguvu ya sheria. Na yeye anafikiria vile akidhani kwamba yeye ni mwema. Unanielewa? Yaani hiyo ndio makosa makubwa. Yaani anafikiri yeye angelisalimika. Lakini kumbe naye angejikuta mle mle. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine alikuwa anasema, nimeona uovu mwingi sana duniani na sijui kwa nini dunia ipo na sijui kwa nini hao wanadamu wapo. Yaani anashangaa, hivi Mungu unangoja nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijui huenda na wewe umewahi kusikia maneno yanayofanana na hayo. Lakini ile ni nguvu ya sheria. Nguvu ya sheria. Nguvu ya sheria. Sheria inataka kuona watu wakipigwa, watu wakiadhibiwa, watu wakiteswa. Ndio sheria. Na ndani ya moyo wa mtu ambaye nafsi yake imejawa na sheria, hana dalili yoyote ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anasema Mmemwacha upesi aliyewaita katika neema ya Mungu. Na dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka kusema na wewe. Maana watu wa sheria humu tumo wapo. Na nitakwambia baadaye matokeo sasa ya kuwa mtu wa sheria au Mkristo wa sheria. Yaani Mkristo ambaye haamini katika neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwahi kukupa mfano hata watoto nyumbani. Unaweza kuwajua watoto ambao wana mioyo ya sheria na wale watoto wenye mioyo ya neema. Wanaweza wakawa wanacheza mahali na wakafanya uhalifu fulani, wawili, watatu, wanne, wakafanya uhalifu fulani, alafu ghafla baba akatokea au mama akatokea. Hilo kundi halitakuwa moja. Kuna watakao kimbia kwenda kujificha. Hiyo ni nguvu ya sheria, kama walivyofanya wakina Adamu na Hawa. Watatafuta majani huko wakavae, wataenda kujificha mahali. Lakini kuna yule ambaye yumo miongoni mwao, lakini akisikia baba amekuja, atakuwa wa kwanza kumkimbilia baba na kumwambia tumeiba sukari. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nafsi yake hafikirii juu ya adhabu atakayopewa, bali anawaza kwamba huyu ni baba yangu na lazima nimwambie. Sasa atanifanya nini? Atajua mwenyewe, lakini ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kumwambia baba, unajua ulivyoondoka tulikaa hapa na dada tukafanya 1 2 3 4, tukala tukafanya vile. Ataeleza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hajui kama ni jambo baya, anajua ni jambo baya, ila uhusiano na huyu baba kwake ni jambo la muhimu kuliko jambo baya alilofanya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hawa wanachukuliwa tofauti. Amen. Hallelujah. Nasema tena hallelujah. Kuna watu wanachukizwa na vitu au sheria zinazovunjwa ambazo hawakuziweka wao, na hawa wanayezivunja hawawahusu, lakini wana ghadhabu kubwa sana kuhusu hao watu. Wanatamani hata wangelipewa kibali cha kuwaua, lakini hawakumkosea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya. Oh, wae kukutana na watu ambao wanatembea mtaani, alafu ghafla akasikia tu neno mwizi, hajui ameiba nini na wapi, lakini atachukua mawe, yani atampiga, na utaona anafanya jambo hilo kwa bidii kana kwamba analipwa. Yani anafanya jambo hilo kwa bidii kweli kweli, atahakikisha amekufa na hata rizika, hata kama amekufa huo mwili atauchoma, na ataona bado haitoshi, atauchoma, atauponda ponda, yani hivyo. Lakini huyo mtu, hao unaosikia wanachoma wachawi, wazee vikongwe, wanawachoma hao wachawi kwa sababu na wao wametumia uchawi kujua hao wachawi. Si kwamba wao ni wa Mungu. Wameenda mahali kwa mganga wa kienyeji, wameenda kwenye ramli mahali, wakatumia ule uchawi kuwajua hao wachawi. Wanakuja kuwaua wakidai kwamba ni wachawi, ili hali nao wamejua kwa njia ya uchawi. Si Mungu kawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya kosa lile lile wote, lakini wao sheria ni kitu kibaya, na watu wengi katika kanisa hawapokei neema ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya mawazo ya kisheria, kwa sababu wanadhani ya kwamba Biblia inasema ikiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuidhihirisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yule aliyeamua kutoa bure, alitoa bure baada ya kujua kwamba hamwezi kulipa. Kwa hiyo wewe unayekuja kwa sifa zako unataka kulipa, anakushangaa kwamba utalipa kiasi gani? Kweli una uwezo wa kulipa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikwambie kitu fulani. Umesoma kitabu cha mtu anaitwa Yona.
Sasa unajua Yona hakuwa mtu wa Ninawi, wala Ninawi alikuwa hakai humu wala haijui, alitumwa tu. Na yeye alipotumwa akaenda kule kuwaambia kwamba Mungu atawaangamiza. Si ni Mungu aliwasamehe baada ya wao kutubu? Kwa nini Yona alikasirika? Kwa sababu aliyemtuma ni huyo na huyo ndiye aliyewasamehe. Kwa nini alikasirika? Kwa nini analia kwamba Mungu lazima uwaue hao watu? Why? Kwa nini? Hawakuwa wamemuibia yeye wala hawakuwa wamemfanyia makosa yeye. Yeye alitumwa tu kwamba Mungu anamwambia Yona, hao watu wa Ninawi wametenda uovu juu yangu, nenda kawaambie. Kwa hiyo akaenda kuwaambia, Bwana, unajua mmemkosea Mungu, mtaangamia, Mungu atawaangamiza. Wale watu hawakuhangaika na yeye, hawakuongea na yeye, maana yeye mwenyewe hakusema kwamba umemkosea yeye. Kwa hiyo alipoambiwa ni Mungu, wakakimbilia huko kwa Mungu. Haleluya. Wakatangaza mbiu ya watu kufunga, wakafunga siku 3, wao na watoto wao na familia zao na wanyama wao, hawakula kitu. Wakasema basi Bwana huenda akabatilisha jambo hilo. Na yule Mungu aliyemtuma Yona akakubali toba yao, akawasamehe. Sasa kazi iko kwenye Torati, kwenye sheria, sasa iko kwenye kifua cha Yona. Yona alipoona siku 40 zimepita, akaanza kumwambia Mungu, nakushangaa. We Mungu, nakushangaa. Mbona sioni unachofanya? Sasa ndio umenituma ya nini? Mungu anamwambia hapana, Yona, usikasirike. Anasema nimekasirika. Ndio maana mimi nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi kule, kwa sababu nilikuwa nakujua wewe mambo yako kusamee samee tu. Kama Mungu asingekuwa na hiyo roho ya rehema na ya kusamehe, hata yeye mwenyewe kwa majibu yake alitakiwa apotee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa majibu yake ya hovyo alitakiwa apotee, kwa sababu alimwambia Mungu. Mungu alimuuliza unafanya vyema kukasirika? Akasema naam, ndio, hata kufa. Hata Mungu angemwambia basi na iwe hivyo kama ulivyosema. Maana amewahi kusema hivyo. Amewahi kusema hivyo. Kuna ndugu mmoja alikuwa ni ndugu wa kuzaliwa wa Mfalme Suleiman, ambaye aliutaka ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuvutana kule, Sulemani akatawazwa kuwa mfalme. Yule ndugu akakimbilia kwenye hekalu la Bwana. Akafika kule, akamtuma mama yake aende kwa Sulemani. Akadai Sulemani kama amepewa ufalme, yule binti ambaye Daudi alipewa kabla hajafa, kale kasichana apewe yeye. Kama nimekosa ufalme nipeni huyu binti. Sulemani akaona huu ni mchezo. Akamwambia yule mama, ndio amekutuma hivyo? Ndio hivyo ndio amekwambia hivyo. Sasa nenda kamwambie aje. Aje hapa, aje amtake huyu binti hapa mbele yangu. Yule bwana akaletewa habari akasema, nenda kamwambie mimi niko hapa mbele za Bwana, sitoki. Ila kama anataka kuniua aniulie hapa. Sulemani akaenda akaambiwa amesema hivi, haondoki pale isipokuwa unalotaka kulifanya, na kama ni kumua basi umuulie hapo. Akawajibu wale watu, nendeni mkafanye alivyosema. Nafikiri nini kilimpata? Alikufa. Alikufa. Sulemani alijibu kwa urahisi tu. Amesemaje? Anafia hapo yeye. Fanyeni hivyo. Fanyeni hivi. Si ndivyo alivyosema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze na mtu ambaye badala ya kuweka mawazo ndani ya moyo wake kuhusu watu wengine, huyu na yule na yule na yule, na kubeba mashtaka mengi ya watu katika moyo wako, ukaachilia neema ya Mungu, kwa sababu Mungu amekuokoa wewe bure bila gharama. Ukapata nafasi ya kufurahia wema wa Mungu na baraka za Mungu katika maisha yako. Mbona hata utanenepa, mbona maisha yako yataenda sawa, mbona utakuwa na afya nzuri, mbona utaona majibu. Hauoni majibu kwa sababu unalinganisha na vile ulivyofanya Na namna unavyopokea unahisi unahitaji zaidi. Hakuna kitu kwenye maisha yako ambacho umegharamia ndugu. Umepewa tu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tu na mtu alikuwa anapita njia akaitwa akapewa fedha. Sasa hawezi kusema hela yenyewe ndogo. Hawezi kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama pale barabarani ukaona mtu anapita ukamwita ukamwambia chukua shilingi 10,000 au shilingi 5,000, hawezi kuambia ndogo. Sasa itakuwa ndogo mpaka alinganishe na kitu. Sasa analinganisha na nini? Maana hajafanya kazi yote, hajatoka jasho lote. Sasa ndogo kivipi? Badala yake yote kwake ni faida. Ni sawa sawa na kuuza kitu ulichoiba. Si haina ukiuza kitu ulichoiba zote ni faida. Simu ya shilingi 500,000 ukauza 100,000, wewe una hasara gani? Yule aliyeinunua 500,000 kama angeuza 100,000 ana hasara. Lakini wewe ulioiba sasa una hasara gani? Hata ungeuza 2,000 una hasara gani? Zote ni fedha. Una faida kwa 100%. Mwenye hasara ni yule mwenye simu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachokwambia? Laiti tungepokea wokovu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Tungepokea wokovu kama kipawa cha Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha yako ungemuona Roho wa Mungu kila dakika. Ungefurika baraka na neema kila dakika. Hakuna wakati ungekuwa mkavu kwenye maombi. Hakuna wakati ambao ungeinua mikono usimuone Bwana. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu ingekuwa juu yako. Unanielewa? Unanielewa? Huyu anayepewa bure anaenda nyumbani atahadisia ndugu zake, yani leo nimepewa 10,000, leo nimepewa 20,000, yani bosi bwana fulani amepita tu akanipa, yani ana amani, ana amani, ana amani. Kwa nini? Kapewa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale wa mishahara hata mwisho wa mwezi amenuna. Wafuate watu wanalipo mshahara mwisho wa mwezi muone ndo katoka kupokea au katoka benki lakini amekunja uso. Kwa nini? Sasa mahitaji mengi, ada za shule, nani, alafu kuna daiwa kodi, hela yenyewe hii haitoshi. Ni hela kweli, si kwamba si hela, lakini ananungunika. Kama angekuwa hakufanya kazi yote akapewa, inatosha kila kitu. Haijapungua hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Atafurahi na ataona inatosha. Wewe kuna kitu ambacho unajidai kana kwamba unataka kulipia neema ya Mungu. Unataka kulipa gharama juu ya jambo fulani. Ndio maana una hasira, una amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wale walokole ambao wanazeeka kabla ya umri wao, maana kila wakati ana hasira, kila wakati ana ghadhabu, anapiga watoto, ana hasira, anafoka, anakaa hivi. Yaani amejaa kisirani. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria. Sheria. Muulize atasema, yani jirani yule kule analewa pombe. Yani watu kule. Sasa wanakuhusu nini? Wanakuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama si neema ya Mungu si ulikuwa kama wao? Tatizo ni kwamba tunasahaugi mapema sana. Tunasahau mapema sana tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mpendwa? Ninataka ukae katika neema ya Mungu ili ikufungulie milango ya kupokea baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua naweza nikasema sana na hao wa sheria wakabaki tu vile vile. Wa conservative wanafikiri yani kuwa na misimamo mikali ndio uokovu, ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa? Unanielewa? Legeza kitu mahali. Ruhusu neema ya Mungu. Sheria haioni wema. Unajua wana wa Israeli kule jangwani, unajua kwa nini walikuwa wananungunika? Ni kwa sababu hiyo. Walijaa manunguniko hata ikiwa kwamba Mungu alifanya mambo mengi katikati yao. Yaani sheria haioni wema. Yaani wewe fikiri kwamba amekuja mtumishi kanisani kwako na mtu kaponywa.
Si ungefurahi kwamba afadhali mtumishi ametutembelea, huyu mama mshirika wangu alikuwa mgonjwa muda wote, Bwana amemsaidia leo kapona. Hivi ungegombana kweli? Ungegombana? Ni tu haikuwa kwenye uwezo wake, angeiambia ile pepo mrudie, mweke vile vile. Ni tu kwamba hakuwa anaweza kitu hicho, lakini kwa kweli alitamani iwe hivyo. Tamani iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria. Mmemwacha upesi aliyewaita katika neema ya Kristo. Neema ya Kristo. Ninataka moyo wako ufunguke ili ujue ile neema ya Mungu na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule alikuwa anasema kwamba yani angelipua dunia hii kwa moto. Ngoja nikwambie. Anawaza kwamba anafikiri hivyo. Na wanadamu hao wamekuwa wabaya. Ngoja niseme na wewe kitu fulani. Unaona hao wanadamu huko duniani hawakujileta wenyewe, na dunia si yao. Dunia na vitu vyote vijazavyo na hao watu unaowaona ni Mungu aliyewaumba kwa maono yake na kwa upendo wake na kwa sababu zake. Mungu anawahitaji hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anawavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba ana mke au kama wazazi wana watoto, alafu wale watoto wamefanya makosa fulani, yule mzazi hawezi kupiga tu na kufukuza kwamba wasiwepo, kwa sababu hao watoto hawakuja kwenye familia hiyo peke yao. Huyu baba alikuwa na maono fulani, huyu mama alikuwa na maono fulani, ndio maana wako pale. Kwa atajitahidi kuwarekebisha kadri awezavyo na kuwavumilia, maana anawataka. Hawakujileta wenyewe. Mungu aliumba dunia ikaliwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza ikiwa wewe sasa ndio unawaza hivyo na Mungu kweli akakupa hicho kitu ukalie na ukaua watu wote. Umewahi kujiuliza baada ya hapo hii dunia utafanya nini humo? Hey. Eti okay, wewe sasa ndio akili yako iko kama ya bata. Hata Mungu kashakupa haya, kaa hapo. Kweli ukaua watu wote wakafa. Sasa umebaki wewe umekalia na hicho kiti. Haya tuseme sasa unafanya nini na dunia? Miti ipo, milima, mabonde, unafanyaje? Unaumba watu wengine upya na si ni kazi nyingine? Utaanza kuumba watu wengine au utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu ambaye ana makusudi. Aliwaumba watu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Haleluya. Hao watu wana makosa mengi, lakini aliwaumba kwa sababu alikuwa anawataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anawasamea, anahangaika nao, anawaokoa, anahangaika nao, anawaepusha na kifo, anahangaika nao, anawaponya. Kwa sababu Mungu angenyamaza tu huko mbinguni, hata mngekufaga, hata alikuwa anaja kuwaua. Kwani Mungu anaja kuwaua? Si ni tu akikaa kimya kwamba basi nimewaacha, si mnakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu mpaka aje kuwashika wanyonge? Hivi Mungu mpaka akuvamie akukabe? Anaondoa mkono wake tu, anajiondokeaga, anasema kaeni, mtakufa. Mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakufa tu, mtajifia tu. Maana miaka yake yeye haina idadi, hana mwanzo wala mwisho. Wewe taja milioni utakazotaja, lakini yeye yupo. Unanielewa? Yeye yupo, hakuna siku amelegea, hakuna siku amechoka, hakuna siku amesema muda umeisha. Kwake hakuna muda kuisha wala kuanza. Muda upo tu. Muda ni muda, upo tu. Miaka milioni 1, miaka milioni 11 ni sawa, ni yale yale. Yeye hana anakoishia. Wewe unahangaika kwa sababu una limitation, una mipaka. Unakimbizana na umri. Na kadri siku zinavyozidi kwenda unashangaa kuna vitu vingine vinaanza kufa. Kama indicators kwamba unapita. Utasikia ghafla unaanza kusomea huku na unakimbiza kitabu mbali na macho. Nini macho anaweza kuambia Bwana, Bwana, Bwana angalia. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinaenda. Zamani ulikuwa na uwezo unaruka sarakasi unakimbia, ghafla ghafla ruka uone kama utavunjika.
Jaribu kuuruke uone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani taratibu. Hiyo ni taarifa kwamba ndugu, miaka yako inahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo uliokuwa nao wa kufanya katika siku za ujana, maana huo nao ni ubatili, maana unapita. Bwana Yesu asifiwe. Siku za ujana uliringa sana, walikuwa wanakujua mtaani, mapanki na nini. Kuna siku ndugu yangu hata mtu atajua. Utatembea mpole, si kwamba uko kwenye gwaride la mwendo wa pole, lakini tu automatic umesetiwa hivyo. Yaani umri umeshakulazimisha, umefunga speed governor, unaenda taratibu. Taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hapo ndio ubinadamu wako sasa unakodhihirika. Lakini Mungu kama Mungu, yeye hata ajui. Yeye hata ajui uzee ni nini, ajui ujana ni nini. Yeye yupo tu. Yeye yupo tu. Hajawahi kuzaliwa wala hafi. Yeye yupo tu. Yaani huko mwanzo na mwisho kote kote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea hivi hatamaliza, wala akienda hivi hatamaliza. Haleluya, haleluya. Vitu anaviona vikianza na vikiisha kwa karne na miaka. Karne na miaka. Hakuna jambo lolote linalojitokeza duniani likumtisha. Anayajua mambo yote, anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna hata nukta moja ya wema utakaomtosheleza yeye. Hatuna. Yeye Mungu ameamua kujitosheleza mwenyewe kupitia maisha yetu, kwa yeye kutukubali. Haleluya. Amesema potelea mbali, hamna uwezo wa kunifanya niwaone wenye haki. Hakuna chochote, hamna matendo yote mema mnayoweza kunitendea mimi nikawapa hongera. Hamna. Lakini nimeamua kuwapongeza tu kwa sababu mimi nimewaumba, mimi nimewazaa basi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa katika neema ya Mungu utaona miujiza mingi sana. Utaona wema mwingi sana wa Mungu. Mungu anapenda, maana watu wa namna hiyo peke yao ndio wanaoweza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anasema nataka nimshukuru Mungu, nataka nimshukuru Mungu, ni kwa sababu ndani ya nafsi yake anahisi yale mambo anayopokea kwa neema, si kwa sababu ya. Lakini kwa mtu ambaye ni mtu wa sheria, hawezi kumshukuru Mungu. Hawezi kumshukuru Mungu. Haidhuru Mungu ametenda jambo kubwa namna gani, anataka kubwa zaidi ya hilo. Unamwambia ndugu, lakini Mungu amefanya. Ni ndo basi bado. Anatamani kubwa zaidi ya hilo, anatamani kubwa zaidi ya hilo. Haidhuru ni jambo gani ambalo Mungu anamtendea. Macho ya sheria hayauoni wema wa Mungu. Walimnung'unikia siku zote kule jangwani, walimlaumu, umetuleta uje utuue. Na hata wako walokole wananung'unika leo, hata ikiwa Yesu amekufa kwa ajili yao msalabani, hawakulipa chochote. Ni kwa sababu ulikuwa huna mbuzi ya kutoa. Hata Mungu angetaka mbuzi kwa mfano, achilia mbali kutoa damu yako au nini, lakini angeamua kutaka ng'ombe. Anasema basi kila mtu atoe ng'ombe 5 aokoke. Wewe hata uko mzima hauna ng'ombe 5. Uko mzima hauna hizo ng'ombe 5 tu, mnaweza mkachanga uko mzima na msipate. Labda mtachangia mtu mmoja kwenye ukoo wenu aende kwa niaba yenu, lakini nyie wote wengine mpotee. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hapa ambao wana wa Israeli wao walikuwa wanatoa kila dhambi wanayofanya wanatoa mwana kondoo. Jiulize wewe una ngapi na ungeshatoa kondoo ngapi? Kila dhambi unayotenda unapeleka mwana kondoo wa sadaka ya dhambi ili akichinjwa dhambi yako iondolewe. Ungeshapeleka wangapi? Na umbea huo. Ungeshapeleka wangapi? Si ungeshafilisika? Ungeshapeleka wangapi? Ungepeleka leo na kesho una kondoo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa neema ya Mungu anatusamehe dhambi kwa dhabihu na sadaka ya kutolewa mwanaye Yesu Kristo mara moja tu. Hata hilo hatuoni ni la maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya binadamu hatuthamini vitu tulivyo navyo mpaka tuvipoteze. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaweza tukatembea huku tukahangaika sana, hatuwazi hata kama tuna macho. Ukaenda kwenye mafensi huku ukaingiza kichwa, ukaenda wapi ukaingiza kichwa. Saa atakapotoboka ndio utahamake. Hii kumbe sioni, kumbe macho. Utaenda huko watakwambia wewe operation bwana, ukienda India milioni 4, ukienda ndio utagundua hii kumbe alikuwa ya maana. Lakini sasa hivi hata ukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Nasema na wewe maneno haya ili ukae katika neema ya Mungu. Nasema na wewe ili ukae katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana tatizo la kutokukaa katika neema ya Mungu, matokeo yake huwa haya. Hii ni dalili ya kupoteza neema ya Mungu katika maisha yako. Kwanza ni kupoteza furaha ya wokovu. Huna furaha katika wokovu wako. Jambo la pili ni kukosa mpenyo katika kuomba. Yaani unajikuta huna mpenyo wa kuomba. Ukiomba tu maneno mawili unaona kama umechoka, unaona kama maisha, unaona kama huna cha kusema. Hivyo hizo ni dalili za kutoka au kupoteza neema ya Mungu. Kuna uchovu wa kiroho. Hali yako ya kiroho ina uchovu mwingi sana, unaona kana kwamba umechoka sana. Saa nyingine unakosa bubujiko la maombi, unakosa bubujiko la ibada. Yaani ukikaa kwenye ibada unakaa tu kama umekaa kwenye ofisi ya serikali mahali. Hivyo tu. Yaani huoni tofauti yoyote ya kuwa kwenye daladala na kuwa kwenye ibada. Huoni tofauti. Tofauti labda ya hapa ni kwa sababu konda hamna. Hamna konda anayedai nauli. Basi ndio tofauti unayoiona. Lakini vinginevyo unaona ni kama sawa tu. Tungeweka na kondakta hapa, basi wewe ungekuwa kwenye daladala moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umepoteza bubujiko la kiibada, umepoteza bubujiko la kimaombi. Kupoteza uhakika wa kupata ahadi za Mungu. Yaani hata kama Mungu aliahidi kwenye maandiko au alikuahidi wewe kukubariki au kukuponya au nini, unapoteza hakika juu ya jambo hilo. Unaanza kuwaza atafanya au atafanya, yani kwa kweli, yani unaona kama hawezi kunifanyia, hawezi kufanya. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba hauko katika neema ya Mungu. Unapoteza uhakika wa kupata ahadi za Mungu. Jambo jingine ni roho ya kuwa na wasiwasi. Unakuwa ni mara nyingi ni mtu mwenye wasiwasi, mwenye mashaka. Utakuwa na wasiwasi kwenye kila jambo unalolifanya, ni kama una wasiwasi fulani fulani. Jambo jingine ni kutokuhisi upendo juu yako na juu ya watu wengine. Yaani unajihisi tu kwamba mimi sipendwi, na pia unahisi kama huwezi kuwapenda watu. Hauko katika neema ya Mungu. Hauko katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hauko katika neema ya Mungu. Umepoteza neema ya Mungu, ndio maana unajihisi kwamba kama watu hawakupendi, lakini pia unaona kana kwamba wewe huwezi kuwapenda watu. Hauko katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa najua katika hayo mengi utajipata kwenye moja au mawili au matatu au pengine hata yote. Jambo lingine la mwisho ni hali ya kushindwa kuomba kwa muda mrefu wa kutosha. Huwezi kuomba ukiwa katika neema ya Mungu. Yaani utaomba, utamaliza, utajikuta unatembea barabarani hayajaisha maombi yenyewe, utajikuta unaenda huko hayajaisha. Yaani umeshamaliza kuomba, umeomba mpaka umewaza sasa, jamani, huu muda mbona umeenda sana, ngoja nitoke nikafue. Lakini pale unakofua unajikuta unaomba, mwisho unasahau hata kama unafua. Kama unapika unajikuta unaomba. Yaani ile hali haiishi. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu. Ikiwa umeanguka kutoka neema ya Mungu, maombi ni magumu na makavu sana sana. Yaani wakati wa kuanza maombi na kumaliza maombi ni jambo ambalo linakuwa linafuatana.
Yaani unamaliza tu pale unapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile neno Baba katika jina la Yesu na neno amina vinakuwa vinafuatana. Vile unaanza ndio utamaliza. Yaani muda huo huo tu. Hakuna umbali wowote. Kwani hujawahi kuwasikia watu kama hao? Hafa atakwambia eti maneno yameisha. Lakini maneno ya kusengenya jirani anayo makapu manne. Maneno ya kuwateta watu hayaishi, hayakomi kabisa. Isipokuwa haya ya kuomba tu ndio hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize, ujue umetoka katika neema ya Mungu. Umetoka katika neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka katika neema ya Mungu, hali hii itakapokupata, huna amani na uokovu wako. Unajiuliza maswali, kuokoka kuna faida gani? Kwani kuwa jambazi kuna faida gani? Wewe unayejiuliza kuokoka kuna faida gani? Kwani kuuza baa kuna faida gani? Kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Hey, yani eti maisha haya, yani hii kumpokea Yesu kwani ina maana gani? Na uchangudoa kwani una maana gani? Kwani una maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kana kwamba unataka kuona huko nje kuna maana kuliko ile neema ya Mungu ulionayo. Jambo ambalo ni uongo wa shetani. Shetani anakudanganya. Huko nje hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbali na Yesu huko nje hamna kitu ndugu, hakuna kitu. Hakuna kitu. Unaweza ukafikiri watu wana raha kweli. Huwa nawaambiaga si kila anayecheza muziki anafurahi. Hey. Ndio maana wale mastage show hawachezi bure, wanalipwa. Ingekuwa ni raha ungecheza bure. Ni wewe mjinga ambao unaingia kule kwenye klabu unaenda kukesha humo, unalipia na hela. Wenzako wanayepiga pana kucheza wanalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Hafanyi ile kazi bure. Unavyoona anajitahidi vile, hata anaumwa. Sio kwamba ana raha, hana raha yote, angetamani kupumzika, lakini sasa ule kuona wale wanafanya promotion wanapita na magari. Wengine wanaumwa mtu tumbo la kuharisha kabisa. Lakini sasa ndio yuko kwenye promotion, ndio kazi anayoifanya ili aingize nani, wakipaki ile nifuso hapo, ukiona anacheza pale, anatakiwa afanye vile apate hela, sio kwamba ana raha, ile sio raha. Saa ingine hapendi muziki, hapendi hivyo vitu, anatamani ningepata hata mtaji wa genge niache hii kazi. Sasa wewe mjinga unafikiri ana raha, unatamani kuacha wokovu kacheze pale. Hayo ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Dhambi inatesa, dhambi ni mbaya, ni mzigo. Haleluya. Hakuna amani, hakuna amani. Maisha yako mbali na Yesu hayana amani. Mbali na Yesu hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka wewe ukae katika neema ya Mungu. Ondoa mawazo mabaya, acha ghadhabu, acha hasira, ondoa mawazo mabaya. Mungu ameweka kipawa, unaweza kuomba, unaweza kuimba, unaweza kufanya. Fanya kwa moyo wa furaha. Hiyo ni zawadi umepewa bure. Haujalipia, ni bure. Tumikie Mungu, enjoy, furahia. Bwana Yesu asifiwe. Hii tu, hata kama Mungu anaikubali hata sauti yako, anakubali hata huduma yako, basi mtukuze Mungu kwa ajili ya hiyo. Mimi naombea watu wengi, naombea watu wengi, natumia muda mwingi naombea watu wengi. Na watu wananiambia kila mahali, mchungaji nimefunguka, mchungaji nimepona, mchungaji nafurahi, namshukuru Mungu. Sasa mimi sina nilicholipa, kwani mimi nimelipa nini? Kwani ni damu yangu ni mimi nilichinjwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepewa tu. Kwa ninapowaombea watu namshukuru Mungu, maana hao watu wanafurahi, wanafunguka, wanamwamini Mungu, wanashinda vita vyao. Namshukuru Mungu kwa hilo. Basi niwe na amani na hilo linitoshe. Sasa kukaa na umevimba hivi unawaza eti maisha magumu, maisha magumu. Maisha magumu yapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, wewe ni mtumwa tu, ima ni wa Mungu au ni wa shetani, lakini ni mtumwa. Hakuna binadamu chini ya mbingu hizi ambayo yuko huru. Usijidanganye. Kama hautakuwa mtumwa wa msalaba wa Kristo, utakuwa mtumwa wa shetani. Utakuwa mtumwa wa shetani. Vyovyote vile utakavyotoka kwa Mungu, hautakaa peke yako.
Hautakaa peke yako. Ukiacha kumtumikia Mungu, yuko utakayemtumikia. Usidhani ya kwamba utakaa tu sema mimi shetani simtaki na Mungu simtaki. Hakuna raia wa aina hiyo duniani, hayupo. Halo. Haleluya. Naongea na mtu. Nasema naongea na mtu. Hakuna raia aliyeko huru. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ama utakuwa mtumwa wa nuru au wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya hili moja utaamua kulitaka mwenyewe, hili la pili utalitaka, litakupata. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakosa kwenda mbinguni, hamna namna utakosa kwenda jehanamu. Naongea na mtu. Yaani kama wewe utakosa kwenda mbinguni, jehanamu huwezi kosa. Yaani huwezi kukosa kabisa, hata kama hautalipa gharama yote, lakini utaenda. Yaani ukikosa kuwa wa Mungu, hakuna vile utakosa kuwa wa shetani. Hiyo huwezi kosa. Kwa sababu malaika ni mpaka waite ndio wakujie, sio? Lakini majini utawaita. Watatumwa hata na jirani yako, watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja tu. Watakuja tu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Na Mungu akusaidie. Haya maombi, na kesho tunaanza semina, na Roho wa Mungu amenionyesha mambo makubwa atakayotenda juu ya watu. Ukiwa umelichukua jambo hilo kwa neema ya Mungu, utajua kwamba ninavuka kwenda upande mwingine wa baraka na mafanikio katika ulimwengu wa roho na katika maisha yangu ya kimwili. Ukiwa umelibeba jambo hilo kwa neema, mimi nakuambia utaona mambo makubwa yakitendeka kwenye maisha yako. Ila tu tukiingia katika maombi, ukaanza kujiwekea sheria zako, ukaanza kuangalia mabaya yako na ya watu, ukaanza kulinganisha na kulinganisha na kulinganisha, utatoka hapa umegafirika, umejisikia vibaya, huna amani, huna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanamuogopa sana mtu anayekaa katika neema ya Mungu. Yaani hata kabla hujaanza kuomba, kitendo cha kuamini tu juu ya neema ya Mungu, utafunguliwa. Saa hiyo hiyo utafunguliwa. Yesu yuko karibu na wewe mno, ikiwa unakubali neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa mpendwa? Uko hapa tunaanza leo, ni leo, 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 leo ni siku ya ibada ya kawaida. Kesho tunaanza semina, lakini ni kana kwamba tumeanza tayari. Ninategemea uweke moyo wako na nafsi yako katika kupokea jambo kubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kila siku unaweka jiwe lingine la kiimani. Haleluya. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tuko hapa ibada, unajua niseme neno hili twende kuomba. Iko hivi. Hapa ndugu hatufanani. Hapa hatufanani. Wako wa sheria, wako wenye neema Mungu hapo. Na kuna mtu ambaye unaweza ukamwona ni mbaya. Wale Wayahudi wa Mafarisayo, Yesu aliwahi kuambia maneno magumu sana. Yesu aliwaambia maneno magumu sana. Siku moja wakiwa wanazungumza zungumza naye na kumlaumu, aliwaambia hivi, watoza ushuru na makahaba watawatangulia katika ufalme na ninyi mtafungiwa nje. Kwa nini? Kwa sababu hao watoza ushuru na makahaba ambao walionekana kwa mujibu wa sheria ni wenye dhambi, wao walimwamini Yesu wakapata haki kwa njia ya imani yao. Lakini ninyi ambao mnajidai kwamba ndio wenye haki mnamkataa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa naombea watu fulani mahali. Baada ya kuwaombea wale watu, walikuwa ni watu wa jamii moja. Mmoja wao alitendewa muujiza mkubwa sana. Mmoja wa wale watu walikuwa wanne. Mmoja akatendewa muujiza mkubwa sana. Walipoondoka pale wakaenda huko njiani wakawa hawana amani. Na mmoja alipata muujiza mkubwa sana, lakini mwingine alipata muujiza haukuwa mkubwa kama huyu huyu, na hao wawili hawakupata kabisa. Lakini wakaondoka pale njiani wamefarakana, wana ugomvi kabisa wao kwa wao, wanarushiana maneno na wana madai mengi juu ya huyu aliyepata muujiza.
Wakafika nyumbani kwao, ule ugomvi ukazidi, wakanipigia simu. Mchungaji, bwana tusaidie, hatuelewani. Kauliza tatizo nini? Sasa njiani tu tulianza maneno, huyu yeye amefanyiwa hivi, alafu Mungu amesema hivi kwa ajili yake na nini, alafu unajua huyu kwanza huyu anakunywaga pombe. Kwanza kuniambia mchungaji, huyu anakunywaga pombe, unajua mchungaji, sisi hapa hatunywi pombe, tunakana anakunywaga pombe. Sasa tulikuwa hatujakuambia wakati unaomba. Yaani wanajaribu kutafuta makosa yake, at least iwafariji, wazuie. Kwa nini Mungu amuite yeye? Kwa nini Mungu anasema mema kuhusu yeye? Kwa nini si mimi? Kwa nini si huyu? Kwa nini ni yeye? Huyu anakunywaga pombe. Wanatafuta sasa, wanaokoteza mabaya waweke kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wamemchukia, wanagombana naye, hawasemi naye vizuri. Yule akanipigia akaniambia, mchungaji, kuanzia leo usinywi pombe. Nimeacha, kuanzia leo nimeacha. Mungu ameshatokea maisha yangu, sinywi pombe tena. Wao wanalazimisha, wanasema hamna, atarudia tu. Atarudia, aliwahi kuacha zamani, akakaa wiki akarudia, atarudia mchungaji, simwamini. Wanajitahidi kuondoa ule wema na kile ambacho Mungu amekifanya kwake. Yesu asifiwe. Nilishangaa sana, nilishangaa sana. Nikasema yumkini hata humu ndani wapo watu wa namna hiyo, ambaye ataona muujiza juu ya ndugu au juu ya mtu fulani na atawaza kwamba mbona mimi nimekuja zamani sijafanyiwa, mbona kwa nini yeye, mimi tangu nakaa hapa huyo Mungu gani, mbona mimi hajanigusa, mbona amemgusa, mbona amefanya kwa huyu na hajafanya kwangu. Yaani ukiwa ni mtu mwenye roho ya namna hiyo utangoja sana, utangoja sana, utasubiri sana, labda aje babu yako kuzimu au bibi yako aje akusaidie, lakini sio Yesu. Utangoja sana. Watu wenye roho za husuda namna hiyo hawawezi kukaa mbali na uchawi. Yaani peke yake mawazo ulionayo ni uchawi. Ni uchawi. Ni hazina ya shetani, atakutumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiwe na roho ya wema? Haleluya. Kwa nini usiwe na roho ya wema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukawatia moyo wengine, hata unaona Mungu anawabariki, anawafanikisha, watie moyo. Haleluya. Kuwa na roho ya kuwatia moyo wengine, kuwa na roho ya kuwasaidia wengine, kuwa na roho ya kuwapenda wengine, utafanikiwa. Muujiza wako hautachelewa. Ukiingia kuomba, maombi yako yatakuwa na mtiririko, hayatakuwa magumu. Utapata uwepesi ndani ya nafsi yako kuomba. Ukinyoosha mikono yako tu, malaika wa Bwana watakuja. Ukiwa katika hali ya kuwaza, wako wengi ambao wamewahi kupitia hali ya neema. Yaani unaweza ukakaa tu hivi unawaza nitakula nini, ukapigiwa simu ukatumiwa hela. Yaani ukashangaa, yaani muujiza unafunguka hapo. Kwa nini? Kwa sababu uko katika hali ya neema ya Mungu. Ukipoteza neema ya Mungu, hata chakula ulichonacho ndani ukipika kinaungua. Unaweka chakula jikoni, umeenda si kuzunguka wapi, mapepo yanakupoteza, unasahau. Kinachokukumbusha huko ni harufu. Hey, nyama yenyewe robo imeungua, hiyo ndio imeisha hivyo. Hiyo ndio imeisha. Unarudi nyumbani unalalamika, yani sijui ni kitu gani. Ndio, hauko katika neema ya Mungu. Hauko katika neema ya Mungu. Ungekuwa umekipokea hicho kitu kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ukapokea kwa shukurani kwamba Mungu, mimi ni nani? Mbona umenitendea haya? Mbona umenipa hili? Mimi ni nani? Mungu angekubariki na kukubariki. Hata vitu ulivyo navyo ni vizuri, au vifurahii kwa sababu ya sheria. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Na wale ambao wana tabia kujiangalia na kujihisi ni wabaya. Mungu hajawahi kuumba kitu kibaya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari mpaka pale kwenye Mwanzo sura ya pili, maandiko yanasema Mungu akaangalia vitu vyote alivyoviumba akaona ni vyema. Hakuwahi kuumba kitu kibaya.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayejiangalia na kusema wewe ni mbaya, umepata wapi? Kama si wivu wa kuwaonea wengine. Kwa sababu kuna mtu unayejilinganisha naye, na ndio maana unajiona hivyo, na kwa kujiona kwako hivyo unajishusha, na kwa kujishusha kwako unamkasirikia yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Wewe ni mtu mwema tu. Wewe ni mtu mwema, maana ni wewe kama wewe. Haukupaswa kuwa kama fulani. Yeye ni yeye na wewe ni wewe. Acha kujishughulisha na maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Vyovyote unavyomuona, vyovyote unavyofikiria, jithamini wewe, penda vile Mungu amekufanya. Haleluya. Usikosoe kazi ya Mungu, maana hukujileta duniani mwenyewe, ni Mungu amekufanya. Basi uwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana, nakushukuru tu vile umeniumba, nakushukuru. Hii ni kazi ya mikono yako. Haleluya. Mungu atakuona ni wa maana, lakini unajilaumu kila wakati, na shetani anakufanya uzidi kuwa mbaya, maana ubaya unaanza ndani ya nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unafika mahali unakasirika, unatamani hata kichwa uchukue utumbukize chooni. Unahisi kama hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautathamini maisha yako, hakuna mtu atakayekuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Jione wewe kuwa ni wa maana, kwa sababu ndivyo Mungu alivyokufanya. Simama mbele za watu kwa ujasiri kwamba wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa muhimu. Haleluya. Utaona neema ya Mungu na Mungu atafurahi kwa sababu unajitambua. Haleluya. Unajitambua. Hakuna binadamu ambaye yuko kama mwenzake duniani. Hakuna. Hakuna. Ndio maana tuna saini, ndio maana tunaweka madore gumba. Hakuna mtu anafanana na mtu. Hamna. Wote wako tofauti, wote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu angalia mkono wako, angalia kiganja cha mkono wako. Unaona vile vimstari mstari hivyo? Unafikiri ni mistari tu? Haya ni maneno. Hapo pameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kiganja cha mkono wa mtu ambacho kiko plain kama sakafu. Kila mtu aliumbwa na Mungu amekuandika hapo. Yeye anajua kusoma hapo na anajua alichoandika hapo. Sasa utaniambia mchungaji, umepata wapi? Sikuambia habari ya utabiri. Kiganja cha mkono kiliandika kwenye ukuta. Na alitokea mtu akasoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akasoma hapo, mene mene peresi na tekeli. Ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua. Wewe una maneno ulioandikiwa hapo, wewe ya kwako na yule ya kwake na yule ya kwake na yule ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kinachokuuma wewe roho nini? Kila mmoja ana barua yake, soma yako. Haleluya. Soma yako. Haya yaliyoandikwa hapa ndio ya kwako hayo, na Mungu anajua hayo ni yako. Hajaandika kwa mtu mwingine yoyote, ameandika kwako. Yanakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uangaliege hiyo lugha vizuri, hapo pameandikwa vyote mpaka unavyoona mwisho wa vidole huko. Ni maneno. Ni maneno kwa taarifa yako. Haya ni maneno, ni herufi zilizoandikwa hapo na Mungu anajua alichoandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Siko baraka, kama ni zako ni zako tu. Hakuna mtu anaweza kuchukua. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu anayeweza kuchukua. Ni za kwako, ni za kwako. Na ameweka hapo. Biblia inasema amekuchora katika vitanga vya mikono. Kule kuchora kwa lugha ya Kiyunani wanasema amekuandika katika vitanga vya mikono. Hapa kwenye mikono huwa Mungu anaandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa wewe ya kwako ni ya kwako mpendwa. Kwa nini unahuzunika? Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa wewe huna kitu kabisa, maana Biblia inasema nitaibariki kazi ya mikono yako, ni kwa sababu ameanza na kuiandika hapo. Hiyo ni sehemu ya baraka yako, hata sahau. Haleluya. Atakupa baraka kupitia hiyo. Kila mmoja ameandikiwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuweseka, kuhangaika na mambo ya watu wengine. Shughulika na ya kwako. Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe huna kitu, kama pangekuwa peupe kabisa, ungesema yaani kweli hamna kitu. Lakini Mungu ameweka hapo daima umkumbuke ya kwamba ni Mungu anayekubariki na kukuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa wiki hii kwa maombi na semina ili hayo yaweze kutimizwa na ukayaone katika maisha yako.
Ili hayo ambayo yako katika ulimwengu wa roho yatokeze katika ulimwengu wa mwili, maisha yako yawe na faida, upate uwepesi wa kufanikiwa katika maisha yako. Kile ambacho adui anaiba, Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho mashetani wanaiba katika maisha ya watu kiweze kurudi kwako. Haleluya. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Muamini Mungu. Semina hii haitakuacha vile ulikuwa. Tumeanza na neema ya Mungu na leo tunataka tutengeneze moyo. Tengeneza nafsi yako, tengeneza moyo wako. Utashangaa mambo ambayo Mungu atakufanyia. Utashangaa. Utashangaa kitu ambacho Mungu atatenda juu ya maisha yako. Mahali ulipo, nataka tuombe. Nataka tuombe. Inua mikono yako mbinguni. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mbele za Bwana, mbele za Mungu aliye hai. Utaziona baraka za Mungu, utaona mafanikio, utaona uwezo wa Mungu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Nimesimama mbele yako leo. Nimesimama mbele yako leo. Ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako. Kuanzia leo najitoa katika hasira, katika ghadhabu, najitoa katika sheria, katika chuki, ninajitoa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo najitoa katika hasira, katika ghadhabu, najitoa katika sheria, katika chuki, najitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba neema yako na uwezo wako na nguvu yako na rehema zako katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba neema yako na uwezo wako na nguvu yako, rehema zako maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, unitendee mema, unitendee mema, unifungulie milango kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nitendee mema, nitendee mema, nifungulie milango kwa jina la Yesu.
Ninakupokea kwa neema, napokea baraka kwa neema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakupokea kwa neema, napokea baraka kwa neema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya sheria ninaikataa, ninaikataa, naikataa.
Kila roho ya sheria naikataa, naikataa, naikataa.
Ile roho inayenitenga na Kristo naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile roho inayenitenga na Kristo naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mzigo, kila uzito ndani ya moyo wangu ninaukataa leo, naukataa leo.
Kila mzigo, kila uzito ndani moyo wangu naukataa leo, naukataa leo.
Bwana Yesu, naungama juu ya neema yako, juu ya uwezo wako, juu ya nguvu yako katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naungama kila neema yako, juu ya uweza wako, juu ya nguvu yako katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaivuta nafsi yangu, nairudisha kila mahali ilikotanga mbali, ilikoenda mbali, kila mahali ninairudisha Bwana, nairudisha Bwana, nairudisha Bwana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Navuta nafsi yangu, nairudisha kila mahali ilikotanga mbali, ikoenda mbali, kila mahali nairudisha Bwana, nairudisha Bwana, nairudisha Bwana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba neema yako ikanijilie leo, ikanijilie leo.
Bwana Yesu, naomba neema yako kanijilie leo, kanijilie leo.
Niko tayari kupokea katika semina hii kama ilivyoandikwa, maandalio ya moyo, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Niko tayari pokea katika semina hii kama ilivyoandikwa, maandalio ya moyo, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu, naandaa moyo wangu, naandaa moyo wangu, naandaa moyo wangu, naandaa moyo wangu kwa semina hii, maisha yangu yakainuliwe, yakafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Naandaa moyo wangu, naandaa moyo wangu, naandaa moyo wangu, naandaa moyo wangu. Na semina hii maisha yangu yakainuliwe, yakafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, uweza ni wako na nguvu ni zako na mamlaka ni yako hata milele, hata milele, hata milele.
Bwana Yesu, uweza ni wako na nguvu ni yako na mamlaka ni yako, hata milele, hata milele, Wewe ndiye Mungu kwenye maisha yangu, wewe ndiye Bwana wa maisha yangu.
Wewe ndiye Mungu kwenye maisha yangu, wewe ndiye Bwana wa maisha yangu. Ninakuungama leo, nakuungama leo, nakuungama leo, nakuungama leo, nakuungama leo katika jina la Yesu.
Nakuungama leo, nakuungama leo, nakuungama leo, nakuungama leo, nakuungama leo katika jina la Yesu.
Inua tena mikono yako mbele za Bwana. Tunatengeneza moyo na ninaona watu ambao lile giza na ule uzito umeanza kuondoka. Hebu uwe mwana wa Mungu sasa. Uwe mwana wa Mungu sasa. Yesu anakupenda, amewaza mema mengi. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yako mambo mema mengi ambayo Bwana anakufikiria. Amekuacha uishi kwa sababu ana mpango na maisha yako. Ndio maana haujafa, ndio maana haujafa. Usikubali kuyatukuza mashetani wala majini. Usikubali kuwatukuza wachawi ambao wanakuwazia mabaya na kuroga na kukuangamiza.
Wale wanaofikiria uovu juu ya maisha yako hawatafanikiwa, maana hawashindani na mwanadamu, bali wanashindana na Mungu aliyekuumba. Wanashindana na Mungu aliyekuumba. Mungu amekuumba kwa mpango wake. Hebu geuza moyo wako na roho yako sasa kwa jina la Yesu. Geuza roho yako mwelekee Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anakupenda mama, mwanamke ulioko mahali hapa, mwanaume. Yesu anakuwazia mema, anawaza mema juu ya maisha yako. Vunja kuta za sheria, umwende Bwana, umwende Mungu wako. Mwambie Bwana Yesu, ninakupenda maana ulinifia msalabani, ninakupenda. Uwe na maneno ya kusema jioni ya leo mbele za Bwana. Kila mmoja awe na maneno ya kuungama kwa kinywa chake mbele ya Mungu aliye hai, kumwambia Bwana, kumwambia Bwana, kumwambia Bwana. Unalo neno la kumtamkia Yesu. Unalo neno la kumtamkia Bwana dakika hii. Dakika hii nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana sasa. Dakika hii mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana kwa roho ya imani, kwa roho ya imani, kwa roho ya imani mwambie Bwana. Hebu jiachilie kabisa mbele za Bwana. Fungua moyo wako kabisa. Usiwaze juu ya majaribu na juu ya shida. Fungua moyo wako kabisa. Ukimwambia Bwana Yesu, najiweka katika mikono yako. Wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu unayenifariji. Bwana anavijua vita vyako. Bwana anajua wale wanayekuwinda. Atayakomesha majaribu yote na shida yote juu ya maisha yako. Maneno yako ni ya maana sasa mbele za Bwana. Maneno yako ni ya muhimu sana mbele za Bwana sasa. Ndio. Nenda tu mbele ya Mungu. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako. Yesu aliandikwa juu ya mti wa msalaba. Damu zikachuruzika kwenye mikono na kwenye miguu yake. Damu zikachuruzika ili wewe upone. Yesu aliandikwa juu ya mti wa msalaba. Amefungua mikono yake anakuita ili akubariki. Amefungua mikono yake anakuita ili akubariki, ili ayaponye maisha yako. Anakupenda, ndio maana ametandaza mikono yake juu ya mti wa msalaba ili moyo wake uwe wazi kukupokea wewe. Anakuwazia mawazo yaliyo mema. Haijalishi ni majaribu ya aina gani unayaona mbele yako, haijalishi ni mapingamizi ya namna gani unayaona mbele yako, lakini ruhusu faraja ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Ndivyo alivyoishi watakatifu wa zamani, ndivyo alivyoishi mitume, ndivyo alivyoishi mitume. Ukimwambia Bwana, wiki hii ambayo nakuja mahali hapa, Bwana Yesu, nakutumainia wewe, ninategemea kuona miujiza mikubwa juu ya maisha yangu, nategemea kuona uwezo wa Mungu usio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio, ndio, endelea kuomba, paza sauti yako mbele za Bwana. Wewe uwe na maneno ya kumwambia, usiruhusu maneno yako yaishe. Roho inayekamata ulimi wako ushindwe kusema, roho inayekamata midomo yako, pepo za kichomi na kila mkandamizo unayesikia, ninakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Kila roho inayekamata kwenye mbavu zako, roho za kichomi, mishale ya kila namna, roho inayekamata ulimi wako usiweze kusema, roho inayekamata midomo yako na vinywa vyako, kwa jina la Yesu ninaikemea, ninaikemea midomo yako na ifunguliwe mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukiwa umejaa imani ndani yako. Ile kazi njema ambayo Yesu ameianza ndani yako ataitimiza. Ile kazi njema aliyoianza Bwana ndani yako ataitimiza. Ile kazi njema ambayo Bwana ameianza ndani yako ataitimiza. Uko hapa tu unaliitia jina la Bwana, unatokwa na machozi ya furaha, maana kama si yeye Bwana, wanadamu angelikuangamiza, uovu ungekuwa umekwisha kukumeza.
Lakini Bwana Yesu anatupenda, ametuepusha na mauti. Bwana Yesu anatupenda, ametulinda. Bwana Yesu anatupenda, ametupigania. Watu ambao hata ukuwajua waliokuwa na dhuru maisha yako, hata ukuwajua ulikuwa nao karibu, wakakupa chakula ukala, wakakupa chakula ukala na maji ukanywa, hata haukujua kumbe walikuwa ni wabaya wako, kumbe ni watesi wako, wangaliweza kukuua, wangaliweza kukuangamiza, lakini Bwana amekulinda, uko hai mpaka leo. Ndio, ndio, Bwana atarudisha mali yako yote iliyopotea. Bwana atarudisha vitu vyako vyote vilivyopotea. Yesu anakuwazia mawazo mema, baba na kijana ulioko mahali hapa. Bwana anawaza mema juu ya maisha yako. Bwana anawaza mema juu ya maisha yako. Ujiweke katika faraja ya Bwana leo. Bwana Mungu hajawaua wanadamu, maana anawataka. Yeye ndiye aliyewaumba, anawataka. Yeye ndiye anayewaumba, anawataka, ni mali yake. Ndio, ndio Bwana Yesu, ndio. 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 Mwambie Bwana, mwambie Mungu anasikia. Masikio yake si mazito asiweze kusikia. Bwana anasikia sauti yako unapoita. Bwana anasikia sauti yako unapoita. Masikio yake si mazito jioni ya leo. Hatasikia maneno ya kinywa chako mama. Hatasikia maneno ya kinywa chako he dada. Bwana anaweza akajibu. Ukiona mtu mwingine katika maisha yako unaweza kumwambia taabu zako na mateso yako. Ukiona mtu mwingine ambaye unaweza ukamtegemea, ukamweleza na huzuni ya moyo wako, Yesu peke yake yuko tayari kuyasikia. Yesu peke yake anakutia moyo na kuambia usiogope. Ndio, ndio, ndio. Tuna dakika 5 mbele yetu ambayo unaweza kumwambia Bwana juu ya watoto wako na familia yako na nyumba yako. Hebu mueleze, mueleze. Kama tu unaongea na rafiki yako mueleze. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Maana yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Ndiyo Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya uwezo wa nguvu zako. Asante kwa ajili ya mwanamke na mwanaume aliyeko mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako Mungu. Bwana, umetuita katika neema ya Kristo ili tuhesabiwe haki katika mambo yale yote ambayo kwa njia ya Torati tusingeweza kupata haki. Lakini Bwana unatupatia haki kwa njia ya damu yako iliyomwagika msalabani. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Kumbuka mahali Mungu alikokutoa na mahali ulipofika leo. Bwana anatembea na maisha yako. Hata idhuru ulitoka kwenye mambo magumu namna gani, lakini Bwana anakupeleka mahali palipojaa maziwa na asali. Bwana anakupeleka katika faraja kubwa juu ya maisha yako. Akurudishie furaha ya wokovu wako. Aondoe kila mashaka katika moyo wako. Aondoe kila mashaka katika maisha yako. Aondoe kila mashaka, kila aina ya uzito ndani ya moyo. Bwana akauondoe. Bwana akauondoe. Akujaze na Roho wake Mtakatifu. Akujaze na Roho wake Mtakatifu. Akupe neema ya kuona vitu vya mbinguni.
Aseme na wewe katika ndoto na katika maono. Ukaone mambo ya baraka, mambo ya mema ya mbinguni, mambo ya ufalme wa Mungu. Ukakutane naye. Ukakutane naye. Ukakutane na Bwana moyoni mwako, katika ndoto na katika maono yako. Ndio Bwana. Leo unamlingana Mungu wako tu. Leo unaupeleka moyo wako jinsi ulivyo mbele za Bwana. Wacha tu Bwana asome kama kitabu. Wacha tu Yesu asome moyo wako kama kusoma kitabu. Ukimwambia Bwana, niko mbele yako, nimekufungulia moyo wangu na roho yangu. Ndio. Alikubali kubeba msalaba kwa ajili yako. Alijitoa kwa ajili yako ulipokuwa ungali haumjui. Yeye amekuita kwa jina lako, akasema wewe wangu. Ameandaa baraka nyingi kwa ajili ya maisha yako. Hata kuacha wala hata kupungukia kabisa. Hata kuacha wala hata kupungukia kabisa. Ukimwambia Mungu, ninakuangalia sana, ninakutegemea sana, nakutazamia sana katika maisha yako. Yeye anafanya njia mahali pasipo na njia. Yeye ndiye mkuu wa uzima. Yeye ndiye mkuu wa uzima. Akikaa ndani yako hapata kuwa na mauti, hapata kuwa na ugonjwa wote, hapata kuwa na shida yoyote. Kama Yesu akikaa ndani yako, Yesu akikaa ndani yako, hautashindwa katika vita yote. Hapata tokea mtesi atakayesimama mbele yako. Bwana atakuhurumia, atakusaidia. Hata ikiwa ni siku ya Sabato atakuponya. Hata kama ni Sabato atakuponya. Haijalishi watu watachukia namna gani, lakini Bwana atakusaidia. Haijalishi watakasirika juu yako namna gani, Bwana atakusaidia. Haijalishi watajisikia vibaya namna gani, Bwana atakusaidia. Inua mikono yako mbinguni mahali ulipo. Thank you Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Ukiwa umefunika macho yako, kuna mama yuko hapa. Usiku wa leo Bwana atasema na wewe kwa mambo makubwa yanayohusu maisha yako, na atakufungulia mlango mkubwa sana wa baraka. Semina hii itawainua watu wengi na kuwafikisha kwenye baraka zao na kwenye makusudi ambayo Mungu alikusudia juu ya maisha yako. Kutatokea kukumbukwa katika maisha yako, kama Yusufu alivyokumbukwa.
Ndivyo utakavyokumbukwa na wewe. Hata jasho lako lililopotea Bwana atarudisha. Atamkemea yule alaye, atairejesha miaka yako iliyoliwa na tunutu na madumadu. Atawaondoa watesi wako, utawaangalia wala hautawaona, wale waliokuonea, wale waliokuonea. Ukiwa umenyoosha mikono yako mbinguni, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naileta roho yangu na nafsi yangu mbele ya uso wako.
Leta roho yangu na nafsi yangu mbele ya uso wako.
Wewe ni mwema juu ya maisha yangu.
Wewe ni mwema juu ya maisha yangu.
Na kuanzia leo ninakaa katika neema ya Mungu, katika neema ya Kristo.
Kuanzia leo nakaa katika neema ya Mungu, katika neema ya Mungu.
Ninakaa leo katika neema ya Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakaa leo katika neema ya Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, napokea baraka, napokea baraka, napokea ahadi ulizoniahidia, napokea kwa neema, napokea kwa neema, napokea kwa neema.
Bwana Yesu, napokea baraka, napokea baraka, napokea ahadi ulioniahidia, napokea kwa neema, napokea kwa neema, napokea kwa neema.
Ni wema wako unaonitendea, unaonitendea.
Ni wema wako unaonitendea, unaonitendea.
Bwana Yesu, niko hai mpaka leo, ili unibariki, ili unibariki, ili uniponye, ili uniinue, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niko hai mpaka leo, ili unibariki, ili unibariki, ili uniponye, ili uniinue, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio maana niko leo, ndio maana nipo leo, ndio maana nipo leo.
Ndio maana niko leo, ndio maana nipo leo, ndio maana nipo leo.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Niangalie Bwana, na familia yangu, na watoto wangu, na nyumba yangu.
Niangalie Bwana, familia yangu, na watoto wangu, na nyumba yangu.
Niangalie Bwana, niangalie Bwana, niangalie Bwana, niangalie Bwana.
Niangalie Bwana, niangalie Bwana, niangalie Bwana, niangalie Bwana.
Ninakuomba Bwana, neema yako yatawale maisha yangu na kunilinda, na kunilinda katika jina la Yesu.
Nakuomba Bwana, neema yako yatawale maisha yangu, na kunilinda, na kunilinda katika jina la Yesu.
Peleka malaika zako, peleka malaika zako, wakanilinde Bwana, wakanipiganie Bwana katika vita vyangu vyote, katika jina la Yesu.
Peleka malaika wako, peleka malaika zako, wakanilinde Bwana, wakanipiganie Bwana, katika vita vyangu vyote, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako na uwezo wako, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Asante Bwana kwa neema yako na uweza wako, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako. Naweka watoto wako hawa mikononi mwako Bwana, hata wanapoondoka mahali hapa Mungu. Nimeona ukijibu maombi mengi. Unaijua haja ya mioyo yao, unajua kuingia kwao na kutoka kwao. Hakuna jambo lolote maishani mwao usilolijua, e Bwana. Bwana, uwapiganie, uwalinde, ukawaongoze na kuwabariki. Ukawatendee mema Bwana. Naweka yote mikononi mwako Mungu. Naomba kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya dhabihu Bwana, ambazo Mungu tunanyosha mikono yetu kukutolea. Ninakusihi Mungu wa mbinguni ukatufungulie mlango. Ukatufungulie mlango Bwana, ukatupe kushinda. Na mikono hii tunainyoosha kwako Bwana. Bwana, isirudi mitupu, bali ukanyoshe mkono wa baraka juu ya maisha yetu na juu ya nyumba zetu. Bariki kila mmoja wetu Bwana, ukamuinue na ukampe amani. Sema nasi katika ndoto na katika maono Bwana, tukauone uwezo wako na nguvu yako, tukaone miujiza yako maishani mwetu. Asante Mungu, maana utatenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Wakati unapomtolea Bwana sadaka, kama una maji kwa ajili